Karibu Tuzo Online.
Naam, karibu sana kutazama vichwa vya habari vya magazeti leo Oktoba 6 mwaka 2021. Tutazame kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele lakini pia na kurasa za nyuma za magazeti ya Tanzania. Nikianza na gazeti la Nipashe, hili ni gazeti ambalo unaweza kusema ni mwanga wa jamii kwa upande wa michezo na burudani. Kichwa kikubwa kabisa cha habari kimeandikwa Samatta Msuva wainogesha Stars, mtihani sasa kwa Poulsen kuamua kuanza na wote pamoja, Kibu Boko Benin watua usiku, lakini Mbappe atoa siri ya chozi lake Madrid, Gomez na hesabu kali za Simba CAF. Hilo ni gazeti la Nipashe kwa upande wa habari za michezo. Kwa ukitaka kusoma kwa kina kabisa unaweza ukalinunua ukatazama, na kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania wakiendelea na mazoezi. Gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo na burudani, Kapombe Nyon waondolewa Stars, lakini Badru kocha mpya Azam under 17, wachezaji Twiga Stars wapata timu Morocco, lakini wasanii 128 kupamba tamasha la marafiki, habari ambayo utaisoma ukurasa wa 21. Hukumu ya Aveva Kaburu leo, habari ambayo utaisoma ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Habari Leo kwa upande wa michezo. Gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo ni kwamba Mkude sikio la kufa ni baada ya kutimuliwa kambini Taifa Stars, habari ambayo inaendelea ukurasa wa 23. Lakini Linah Sanga kuja kivingine, habari ambayo utaisoma ukurasa wa 21 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Gomez aanza kuwasoma wa Angola, habari ambayo imeandikwa lakini inaendelea na kuisoma kwa kina kabisa ukurasa wa 23. Shime apige hesabu kali COSAFA, Mbappe akomalia kuondoka PSG, TLGU yaandaa mashindano, lakini Taifa Stars na Benin zitacheza mechi ya kufuzu kombe la dunia hapo kesho. Kwenye habari picha hapa kuna wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wakiwa katika mazoezi ya kujiandaa na michezo ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Benin. Gazeti la Jamvi la Habari kwa upande wa michezo na burudani ni kwamba kocha Kim Poulsen 18 wameanza mazoezi Taifa Stars, asema watakusanya alama 9 nyumbani kukipiga kesho. Azam FC watamba wamejipanga kombe la shirikisho za mazoezi. Hii ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari kwa upande wa michezo na burudani. Lakini tukienda kwenye gazeti ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti, mambo yameanza upya, hatuachi mtu Botswana, Gomez na ana mchongo, mastaa wapewa kazi. Lakini mzuka mpya, ishu ya Nabi iko hivi, kigogo atia mkono huyu Kibu Noma Stars baada ya kufika na kuanza mazoezi striker huyu. Lakini kufuzu kombe la dunia Tanzania vs Benin, mechi ambayo itachezwa kesho Alhamisi saa 12 jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini Arteta apata wa kumrithi Lacazette. Hizo ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti ambalo wao wanasema wanakata kiu yako ya michezo na burudani. Tukitazama kurasa za mbele sasa za magazeti haya, nikianza na gazeti la Mwananchi, Samia abeba zigo la mafuta, lakini Dr. Mwinyi azungumzia kasi utatuzi wa kero za muungano. Lakini pia habari nyingine ni jinsi kashfa za ufisadi zinavyowatesa vigogo. CCM yatoa msimamo kwa kauli ya Membe, lakini mapya yaibuka sakata la mauaji wilayani Moshi. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, nafuu bei ya petroli diesel, Rais Samia aagiza tozo zishushwe kwa manufaa ya umma, lakini mawaziri waanza kazi utatuzi migogoro ya ardhi.
Marekani yatoa fursa visa uhamiaji kwa Watanzania, lakini Sweden yamwaga bilioni 195 upande wa elimu. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, bei za mafuta sasa nafuu ni baada ya serikali kupunguza tozo 8 za shushwa kwa agizo la Rais Samia. 2982 watakiwa kurekebisha maombi bodi ya mikopo. Tanzania yapewa bilioni 196 kuimarisha elimu, lakini jela miaka 30 kwa kulawiti mlemavu. Dr. Kijaji ataka wizara iongeze mchango pato la taifa. Gazeti la Uhuru kweli daima, Samia aagiza kushushwa kwa tozo za petroli, lengo ni kupunguza bei na kuwapa unafuu wananchi. Lakini Dr. Mpango awakubali wanawake CCM. CCM Frelimo kuimarisha amani Msumbiji. Lakini jaji mkuu ataka mabadiliko ya nafsi badala ya kudai katiba mpya. Bilioni 2469 kutumika kuboresha vituo 42 mizani. Nikimalizia na gazeti la Jamvi la Habari, Rais Samia awatua zigo wa Tanzania. Majaliwa avutiwa na kasi ya MSD kusambaza dawa, lakini Tanzania kupokea shehena nyingine chanjo corona. Badea yaahidi fursa zaidi kuleta maendeleo nchini, lakini Sweden yatoa bilioni 196 kusaidia elimu ya msingi. Naam, hivyo ndo vichwa vya habari vya magazeti kwa leo Oktoba 6 mwaka 2021. Nikukumbushe tu kusubscribe kabla hujafanya hivyo na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo.